Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi katika wakati huu ni kipindi ambacho tutaenda kuangalia somo letu la imani ya waaminio katika sehemu ya pili. Katika sehemu hii ya pili napenda kukaribisha, tutaendelea kama tulivyoweza kuona kwa sehemu ya kwanza. Tulijifunza somo ambalo tulikuwa tunatoka katika kitabu kile cha Marko sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 15 tulisoma mpaka mstari wa 18. Katika hii sehemu ya pili tutaendelea, kwa maana ile sehemu ya kwanza hatukuweza kumaliza vitu vyote, na ndio maana tukaweza tukavigawa katika sehemu. Hivyo katika ile sehemu ya kwanza tumeweza kuelezea, na sehemu ya pili halikadhalika tutaendelea. Katika hii sehemu ya pili nakukaribisha na tutaenda kuangalia katika ule mstari wa 17 na ule mstari wa 18 ambapo neno la Mungu lilisema kwamba, ambapo Yesu alizungumza akisema kwamba, akianzia kusema neno kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Akasema kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Huu ni mstari wa 17. Na ule mstari wa 18 Yesu alizungumza akisema kwamba watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuafisha hakitawazuru kabisa, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Hivyo ndugu yangu mpendwa, napenda kukutia moyo au kufundisha juu ya somo hili na katika mistari hii ambapo kuna kitu kizuri sana ambacho Mungu alitaka ukipate, kwamba Mungu anatufundisha kwa jinsi ambavyo alizungumza kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ni kwamba anaposema kwamba waaminio ni kwamba unapokuwa umemwamini Yesu Kristo, hiyo ambayo Biblia inaita kwamba mtu mwamini. Kwa hiyo Yesu alisema kuna ishara ambazo zitakuwepo kwako utapokuwa umemwamini Yesu Kristo. Ishara ya kwanza kabisa ambayo inaashiria kwamba wewe Yesu Kristo yuko ndani yako na wewe ni mtoto wa Mungu ni kwamba kutakuwa kuna ishara ya kuwa na uwezo wa kutoa pepo. Hauwezi ukatoa pepo kama wewe haujaokolewa au haujaokoka. Kuokoka maana yake kutoka katika ufalme wa giza, kutoka katika ile sehemu ya giza kuingia katika ile sehemu ya nuru. Hauwezi ukaweza kuwa na amri juu ya pepo kama wewe hujaokoka. Na ndio maana unaweza ukakuta kama hujaokoka unakuwa ni muoga, unaogopa mapepo, unakuwa hauna uwezo au ujasiri wa kuweza kuamrisha pepo. Ni kwa sababu unakuwa bado hujamwamini Yesu Kristo. Na Yesu Kristo Yesu ndiye anayekupa hiyo mamlaka, Yesu ndiye anayekupa hiyo haki kama mtoto wake, ndio unakuwa na uwezo wa kuweza kuwa na amri hiyo. Na pia Yesu alizungumza akisema kwamba watasema kwa lugha mpya. Maana yake kuna kitu kinaitwa kunena kwa lugha. Ukiokoka utaweza kunena kwa lugha. Maana yake hivyo ni vitu ambavyo Yesu alivizungumza. Na akasema ishara zingine ni kwamba ishara alizungumza mstari wa 10 za kijasiri, ni mambo ya ujasiri, ishara za ujasiri. Akasema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuafisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Maana yake ni kwamba ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu, ukisoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8, neno la Mungu linasema kwamba nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Hapo Mungu anaposema kwamba mtapokea nguvu, maana yake ni kwamba ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu utakuwa na nguvu zisizokuwa za kawaida. Unaweza hata ukaumwa na kitu chenye sumu, lakini ile sumu isiweze kufanya kazi. Unaweza ukaumwa na vitu kama nyoka, nge, vitu vyenye sumu, lakini viweze kufanya kazi kwa sababu ya nguvu kubwa sana ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana alisema watashika nyoka, hata wakinywa vitu vya kuwafisha. Unaweza ukapewa sumu, lakini ile sumu haitaweza kufanya kitu kwa sababu Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu ni Mungu, nafsi ya tatu, ni nafsi ya Mungu, Mungu ambaye anakuwa ndani yako, ndio anakuwa amekupa ule uwezo usiokuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini umeweza kupata hicho kitu. Kwa hiyo kama wewe umeokoka, umemwamini Yesu Kristo, ni lazima hivyo vitu vitatokea tu automatically. Na ishara ya Roho Mtakatifu, kuna watu wengine wanaokoka wanajazwa moja kwa moja na Roho Mtakatifu, na kuna mwingine anaokoka anapoendelea kuwa katika Kristo anakuja kupokea kipawa cha kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini ni vitu ambavyo Yesu alivisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo katika hii sehemu ya pili, Mungu ameweza kutupeleka katika kuangalia katika sana sana ile imani na kile kitu kikubwa kinachokuwepo baada ya kumwamini Yesu Kristo, hiyo ishara. Katika ile sehemu ya kwanza tuliangalia sana sana mstari wa 15 na 16, lakini hatukuweza kuangalia kwa undani. Lakini hapa tumeweza kuona kwa undani jinsi ambavyo Mungu anazungumza kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, na tukaweza kuona ni ishara gani hizo ambazo Mungu aliweza kuzisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo nakupenda kukutia moyo kama umemwamini Yesu Kristo, Mungu anakufundisha zaidi katika hili somo, manake anakufundisha zaidi ili uweze kupata kujua ni kwamba ni kitu gani ambacho kinakuwepo. Na pia kuna mtu mwingine anaweza kafikiri akashumu kwamba yeye ameokoka, amemwamini Yesu Kristo, lakini kumbe Mungu anakuonesha, anasema katika sura hii ya Marko 16, sura ya 16 ndio hii sura ambayo inakuthibitishia. Kwa hiyo hivi vitu vya wokovu sio vitu ambavyo watu wana imagine au wanafikiria. Ni kitu ambacho Mungu amekizungumza wazi kabisa katika Marko 16 kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 18. Ni kitu ambacho Mungu alikiandika, ni Mungu ameweza kukisema kwamba na ishara, lazima kuna ishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndo kama ambavyo naweza kukupa mfano, ni mfano niliutoa katika sehemu ya kwanza, ni kwamba kwa mfano nyumba ambayo inakuwa imewekewa umeme, nyumba ambayo imekuwa imewekewa umeme, au mtu ambaye amejenga nyumba yake akavuta umeme. Akivuta umeme kunakuwa kuna ishara ambayo ni automatically umeme ukiwepo, vitu ambavyo vyombo vinavyotumia umeme vinakuwa vinaweza kuoperate. Kama ni taa zitawaka, kama ni pasi zitapata moto, zitapasi nguo, zitaweza kunyosha nguo. Kama ni vyombo mbalimbali vya umeme, friji zitafanya kazi ya kutoa ubaridi. Kama ni feni zitafanya kazi, zitazunguka, zitatoa upepo. TV, television zitawaka, zitaweza kuwasilisha mawasiliano. Kwa hivyo huo ni mfano wa kwamba vimepata umeme na vinaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mtu anapokuwa amepokea Roho Mtakatifu au amepokea Yesu Kristo, kuna kitu extra kinakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi Mungu akubariki. Ninaamini katika hii sehemu ya pili umeweza kupata kitu. Na katika muda huu napenda kumshukuru Mungu. Tutaenda kumuomba. Tunaamini mahali popote pale ulipo, Roho Mtakatifu yuko mahali hapo. Hivyo tutaenda kumshukuru na Mungu atakubariki. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakushukuru, tunasema ni asante kwa ajili ya ndugu ambaye ameweza kuangalia na kuweza kusikiliza ujumbe huu. Tunaamini ameweza kupata kitu, ukapate kumbariki na upate kumsaidia ili neno ambalo limeweza kuingia ndani yake likapate kudumu na liweze kukaa na liweze kuzaa matunda. Asante Bwana kwa maana uko pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Basi Mungu akubariki. Amen.